Mi amigo, karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Mseto Elimu. Leo ninakusimulia tukio ambalo litakushangaza sana na litakuhuzunisha sana. Ni tukio ambalo lililazimisha watu kula nyama za maiti ndani ya siku 60, yaani miezi miwili walikuwa wanakula nyama za watu ili kusudi waishi. Basi kama ni msikilizaji wa kwanza, tafadhali subscribe kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata matukio zaidi. Hapa nazungumzia ilikuwa ni tarehe 13 ya mwezi Oktoba 1972 ambapo timu moja ya mpira ilianzisha safari kwenda katika nchi ya Chile kwenda kufanya mashindano ya mpira. Basi kutokana na ukubwa wa safari hiyo, na wachezaji hao waliamua kukodi ndege ya kijeshi kutoka ndani ya nchi yao ya Uruguay. Hapo moja kwa moja wakajikusanya wakiwa na marafiki, ndugu, jamaa pamoja na mashabiki mbalimbali. Ilikuwa ni ndege moja ambayo ilibeba watu takribani 40, ukiongeza pamoja na watumishi wa ndege walikuwa ni 45. Safari yao ilianza hiyo tarehe na kuelekea nchi ya Chile katika kitongoji kimoja cha Santiago. Hapo basi ndege ililazimika kupita katika milima mbalimbali ya Andes. Milima ya Andes ni moja ya milima ambayo ilikuwa ina baridi sana na milima mirefu. Hivyo basi ilisikika sauti moja ikiwatahadharisha wachezaji hao na ndugu hao kwamba wafunge mikanda, maana ndege inapita katika hali mbaya ya hewa. Hivyo basi, lakini kutokana na furaha na kelele nyingi ambazo zilikuwa zinaendelea ndani ya ndege, basi watu hawakusikiliza, wakaendelea na kufurahia, maana ilikuwa ni jambo la furaha sana kwenda kucheza katika nchi hiyo ya Chile. Asikwambie mtu, ni hatari zaidi. Basi ndege iliendelea kukata mawingu, lakini kwa bahati mbaya ndege ilifika hatua iligonga katika safu moja ya mlima na kuharibika bao moja. Hapo ndipo ndege ilianza kupoteza mwelekeo na mwisho wa siku ikaanguka chini. Kuanguka kwake chini takribani ilipoteza watu 10. Hapo tukabakiza watu 34 tu ndani ya ndege hiyo. Basi waliendelea kukaa chini ya mlima huo au ndani ya bonde hilo, walikaa sana wakisubiri msaada, lakini kiukweli hakuna msaada wote uliotokea. Ndani ya siku 3 waliona helikopta ikipita juu, wakajua basi wameshawaona, basi kesho yake wanaweza wakapata msaada wa kutolewa ndani ya ajali hiyo, lakini haikuwa hivyo. Basi waliendelea kusubiri na kusubiri na kusubiri. Mmoja wao akawashauri, jamani, tunaendelea kukaa hapa bila msaada wa aina yoyote, mnaonaje tuweze kula nyama za watu? Mwanzoni ilifai waliona kama ni swala la ajabu sana, lakini kiukweli kwa eneo waliokuwepo kulikuwa hakuna chakula na vyakula waliokuwa navyo basi vilikuwa vimeshaanza kuisha, na pia kutokana na mzongo mwingi wa baridi na wakati huo, basi walianza kwingine kuugua na wakaanza kuwa wanakufa mmoja baada ya mwingine. Kutokana na njaa kali iliendelea kuwasumbua, wakaona basi siwe tabu, ngoja tuendelee kula nyama za wenzao. Maiti ambazo zilikuwa zinapatikana maeneo hayo ni maiti ambazo zilikuwa hazijaoza kutokana na baridi kali ambayo ilikuweko hapo. Basi wenyewe waliweza kujizuia na baridi kwa kuchana mazulia mbalimbali ambayo yalikuwepo ndani ya ndege na masofa mbalimbali yalipo ndani ya ndege ya viti vya ndege, basi walikata ili kusudi kujizuia wasipate shida ya baridi. Waliendelea kukaa pale miezi wa kwanza ukakata, wakiendelea kula nyama za wenzao. Imagine. Achana na kitu kinachoitwa shida, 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 au achana na kitu kinachoitwa njaa. Unapopata njaa unashindwa cha kufanya, unaweza ukafanya maamuzi ambayo baadaye yakakushangaza kabisa. Na hili ndo swali lililowakuta ndugu zetu hawa, waliweza kula mizoga ya watu na ndugu zao ili kusudi waweze kuishi. Basi waliendelea kukaa hapo wakikusubiri msaada, lakini mwisho wa siku wakajua kabisa hapa hatutopata msaada, basi ngoja tuombe tujisaidie wenyewe. Mamlaka ambazo zilipewa nafasi ya kutafuta ndege hiyo waliona kwamba walisitisha msako huo kutokana, walijua kwamba kutokana na hali ya hewa ambayo ilikuwepo wakati huo, wakajua kabisa hawa watakuwa wameshakufa na hawataonekana tena. Basi msaada na usitishwaji wa kutafuta ndege hiyo ukaishia hapo. Basi watu waliobaki wakaamua waanze kujisaidia wenyewe kutafuta. Kutokana na hao wengine kuwa na hali mbaya za kiafya, waliendelea kupuputika na takribani watu 11 walifariki. Basi wakabaki watu 34. Hivyo hivyo waliendelea kutokana na hali kuendelea kuwa na magonjwa kuwasonga mbalimbali, walisogea mbele mpaka wakabaki watu 16. Walivyoona wanazidi kupungua, wakaona basi isiwe shida, ngoja tuanze kujisaidia sisi wenyewe, tusianze kukaa tu na kusubiri kifo. Wakafuata ule msemo unaosema ni bora kufa ukiwa umesimama kuliko kufa ukiwa umepiga magoti. Basi wakaanza kutembea wenyewe kwa wenyewe mdogo mdogo kutoka lile eneo la korongo na kwenda eneo jingine kutafuta msaada. Takribani siku 60 au miezi miwili walijikuta wametokea katika kijiji kimoja cha watu wa pori, ambapo waliwaomba msaada na kuwasaidia. Hivyo basi watu wale waliwasaidia kufanya mawasiliano. Siku ya kesho yake, siku mbili baadaye, ndipo helikopta ilikuja na kuwabeba na kuondoka nao na kwenda kuwapa msaada mwingine tena wa kiafya na kimatibabu. Taarifa mbalimbali na vichwa vya habari mbalimbali kwenye magazeti vilitoka na kuelezea ndani ya tukio hilo, na watu walioelezea ndugu zao jinsi tukio lilivyotokea, na watu hawakuamini, na watu wengi walionea huruma sana watu hao na kuwaona kama ni mashujaa. Katika eneo lile waliweka msalaba mkubwa sana wa mlima wa Andes. Waliweka msalaba mkubwa ambao ukimaanisha kuonyesha kwamba wale walikuwa ni mashujaa. Na tukio hilo au eneo hilo waliliita Miracle of Andes, yaani miujiza katika milima ya Andes. Basi tukio hilo lilivyotokea, basi watu hao walichukuliwa na kupewa hifadhi nyingine tena, wakatulia na wakaendelea kubakia 11 mpaka hii leo wanaendelea kusurvive katika maisha yao. Mimi sina la ziada tena ndugu yangu msikilizaji wa chaneli yetu ya Mseto Elimu, ninakuomba uendelee kusubscribe na kushare taarifa hizi kwa watu wengine. Asante sana kwa kunisikiliza.